Yes, mambo vipi guys? Tuko na Samsung, hii ni Samsung A06 ambayo ina pattern, so tunakwenda ku wipe pattern. Siwezi kurudi kwenye display kwa sababu kuna profile picture ya mhusika, so nakwenda kukuelekeza namna ya kuweza ku wipe data ama kui restore pasipokuwa na kompyuta. So kama upata kuiona, simu ni Samsung A06, hii hapa kama upata kuona. So ili kuweza kuformat hii simu utakwenda kuzima kwanza. Ikishazima utakwenda kufuata hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, ili kuweza kuirestore ama kuflash hii simu utakwenda kutumia batani mbili kwa sasa, ambayo ni batani ya kuwashia na batani ya kuongezea sauti. Batani ya kuwashia na ya kuongezea sauti, kama upata kuziona, kuwasha na kuongeza sauti. So utazishikilia kwa pamoja. Kisha anza kuona alama ya neno Samsung inakuja hivi, unaachia button ya kuwashia, unashikilia ile ile ya kuongezea sauti ikiwa umeshika bila kuachia. Itakuleta kwenye hii menu. Baada ya hapo, ili kuweza ku wipe data ama kufuta taarifa za hii simu, utashuka kwa kupitia button ya kushuka hii ya kupunguza sauti, utaibonyeza, utashuka mpaka simu imeandikwa wipe data factory reset. Baada ya hapo utakwenda kupiga okay. Okay ni button ya kuwashia mara moja. Utashuka tena chini kwenye sehemu ya factory data reset, alafu utapiga tena okay mara moja, ambao okay ni power button. Tayari ishamaliza, isha format data, kila kitu imeeleza hapa chini. So kinachofuata baada ya hapo utakwenda kupiga tena okay kwenye sehemu iliyoandikwa reboot system now, ambao ndio sehemu ya kwanza juu. Utapiga okay kwenye power button ili simu iweze kuwaka. Kuna baadhi ya simu hii menu ukiingia haziji, so ikitokea umefanya hivyo haiji, chukua simu yako ichomeke kwenye chaji, halafu ikishaanza kuonyesha kuingiza chaji ndivyo uende ukafanye hivyo, yani ukiwa umechomeka ile USB ya chaji ndio itakwenda kuflash. Asante na tusabu asante.